Nini dhamira ya hii programu yetu kwa hili eneo la Mwembe Shauri? Dhamira yetu ni kuleta haya mageuzi katika njia za kisasa za uwekezaji. Alafu vile vile dira yetu ni kuona kwamba wananchi na wadau mbalimbali wanashirikishwa katika kuleta haya maendeleo haya ya uendelezaji wa mji wetu. Sasa kama mnavyoona hayo maduara, hawa ni moja katika wale wadau muhimu ambao watahusika kwa njia moja au nyingine katika uendelezaji wa hii programu yetu. Haya mekundu, haya maduara mekundu mnayoona, hawa ni wadau ambao tayari tumeshakutana nao, na kwa sasa hivi tuko katika hii level ya masheha na madiwani, ambao kwa sasa ndo tuko na masheha, kwa hiyo tabaki hawa madiwani, lakini tulianzia na kwa mkuu wa mkoa, tulienda kuzungumza naye kuhusiana na hii program, tukazungumza na mkuu wa wilaya na vile vile tulizungumza na mkurugenzi wa manispaa ya mjini. Kwa hiyo baadaye tunategemea vile vile kuzungumza na wananchi, kuzungumza na shirika la nyumba, kuzungumza na watu wazawa, kuzungumza na watu wa shirika la umeme ZECO, sekta binafsi, mfuko wa hifadhi ya jamii pamoja na watu waandishi wa habari. Kwa hiyo hawa wote ni wadau ambao watahusika kwa njia moja au nyingine katika uimarishaji wa hili eneo letu la Mwembe Shauri. Mwembe Shauri mpya. Kwa hiyo katika vitu ambavyo tunavitegemea au tunavitarajia katika uimarishaji wa hili eneo letu, moja ni ya masuala ya uwekezaji. Swala la pili, kuna haya masuala ya uwepo wa majengo ya kisasa, kuna uwepo wa maofisi ya kiserikali, kutakuwa kuna mashule, nyumba za makazi, biashara na kadhalika na kadhalika, na vitu vingine ambavyo mnaweza mkatusaidia kuvitaja hapo baadaye wakati tutakapokuwa tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo tukiendelea kuelezea hizi faida za miradi, ndio kama vile tulivyosema kwamba upo uwezekano wa kuweza kutengeneza ajira nyingi tutakapoweza kuikamilisha au kuifanikisha huu uimarishaji wa eneo letu la Mwembe Shauri. Vile vile tunaweza tukakuza ile thamani ya yale maeneo yetu ambako kwa lugha ya kitaalamu wanaita property value, kwa kumaanisha kwamba zamani au hata mpaka sasa hivi kwamba tulikuwa tuna zile hisia kwamba jirani yako akijenga nyumba ya ghorofa, basi wewe automatically uliokuwa pembeni ya ile nyumba ya ghorofa, huyu aliyojenga ya ghorofa ameshakutilia thamani ile eneo lako. Kwa hiyo na hii programu yetu kwamba inakuja na mtazamo kwamba tutakapoitengeneza hii program, basi automatically ile ardhi ya maeneo yale basi thamani yake itaongezeka. Kwa hiyo ni moja katika hizo faida ya hii programu yetu. Alafu vile vile kuna uwezekano kwamba wa kuweza kukuza hizi fursa, tuseme masuala ya kibiashara na mambo mengine ambayo yanahusiana nayo. Alafu